Na mzozo wa muda mrefu katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC unaathiri demokrasia humu nchini, huku kukisalia na makamishna wachache pamoja na kukamilika kwa muda wao wa kuhudumu, tume hiyo haina uwezo wa kutekeleza majukumu yake. Na kutokana na hayo, wakazi katika eneo bunge la Banisa wamesalia bila mwakilishi katika bunge la kitaifa kwa takriban muda wa mwaka mmoja. Lakini muda uliowekwa wa miaka 12 unaendelea kuyoyoma na kwamba uwezekano wa kubuni maeneo bunge zaidi umesalia na wiki chache pekee kabla ya mwisho wa mwezi. Giverson Maina alizamia suala hili na anatueleza kuhusu jitihada zilizowekwa kutatua mzozo huo.
Wakazi wa eneo bunge la Banisa wanaonekana kuathirika zaidi kutokana na mzozo unaokabili Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ambayo hatua ya kutathminiwa upya kwa usimamizi wa tume hiyo imekuwa suala la kisiasa kwa muda wa mwaka sasa, baada ya uchaguzi uliokumbwa na utata na kuacha wakazi wa eneo hilo bila mwakilishi katika bunge la kitaifa.
The High Court was very clear. It has declared itself on what to be done next. So our appeal is, please fast track and constitute this commission so that the people of Banisa can have a representative.
Unaomba sisi kama watu ya Banisa, tafadhali wapatie sasa MP yetu Bare kamili.
Hali ya kutoaminiana katika mirengo tofauti ya kisiasa ilipelekea kuanzishwa kwa jitihada za kutafuta suluhu ya kubuniwa upya kwa usimamizi wa tume ya IEBC nje na ndani ya mahakama na hatimaye kupendekezwa kufanywa kwa mazungumzo. Uamuzi huo wa kufanywa kwa mazungumzo ulipelekea kutayarishwa kwa ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo na kuwasilishwa rasmi kwa Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga siku ya Ijumaa.
And I'm very proud that we finally have a report, and the report has already been adopted by both houses of parliament, and we are now well on course to implementing it.
Ripoti hiyo ya mazungumzo ya pande mbili inapendekeza kufanyiwa marekebisho kwa sheria ya tume ya IEBC na kubuniwa upya kwa jopo la uteuzi, hatua itakayopelekea kuongezewa kwa idadi ya wanachama wa jopo hilo kutoka wanachama 7 hadi wanachama 9 ili kuwakilisha wadau wote na makundi kama vile chama cha wanasheria nchini LSK. Ili kujiepusha na tatizo hilo siku za usoni, mbunge wa Mandera Kaskazini Bashir Abdullah anapendekeza kwamba mkurugenzi mkuu wa tume ya IEBC awezeshwe kuandaa chaguzi ndogo ikiwa tume hiyo haijabuniwa. Giverson Maina, Darubini Wikendi.